Network zimeanza kuunganika vizuri kati yake yeye na Simba, kwamba ameshajua sasa tayari yuko Simba na hapo ndio ofisini kwake na anatakiwa kufanya vizuri.
Elia Mpanzu wameshuhudia moja shangwe kubwa sana kwako wewe usajili wa Elia Mpanzu.
Ni jambo zuri kwa sababu ilikuwa target ya Simba na naamini itaongeza ushindani kwenye kikosi cha Simba, na nafikiri atakuwa na nafasi ya kucheza michuano ya kombe la shirikisho, lakini kwa ligi nafikiri itakuwa hadi Disemba. Kwa hiyo kuwapo Mpanzu kwenye kikosi, kwa sababu kwa Simba jinsi ilivyo, hata Mpanzu naye itabidi atafute namba, na kutafuta namba lazima aanze kumshawishi mwalimu mazoezini, na pia pale atakapompa nafasi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, kwa sababu Simba pia wanahitaji mtu kama Mpanzu kwa maana ya kuongeza experience, kwa sababu unajua Simba wana mashindano mengi sana hapa nyumbani tu. Wana mashindano mangapi? Wana mashindano ni ligi pamoja na Confederation Cup, alafu kuna Confederation Cup kwa maana ya CAF Cup. Haya mashindano matatu hawezi kuwa na wachezaji wale wale, lazima kuna wengine watahitaji wapumzike, kwa sababu kuna kipindi mechi pia zinakuwa karibu karibu. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini Mpanzu anakuwa sehemu ya kuimarisha zaidi Simba pembeni, sababu ukiangalia sasa hivi Simba tayari imeshaanza kuimarika kwa maana ya viungo walionao wa pembeni. Tumeweza kuona wengi sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo atakapokuja Mpanzu, maana yake pia bado hata unaweza kumtumia kama inside 10 kwenye nafasi ya Ahoua pale, kama siku hiyo Ahoua anapumzika na yeye pia bado inaweza kuwa ni msaada mkubwa. Wana advantage ya Kibu, siku nyingine unaweza kumsogeza katikati akacheza pale na Atema. Bado wana Mukwala nje. Kwa hiyo hii ni sehemu ya Simba kujiimarisha zaidi, na kwa sababu wanataka kufanya vizuri kimataifa, kwa hiyo ni
Kizazi cha plastiki tunaenda kushuhudia timu ya Tanzania bara ikienda kucheza visiwani Zanzibar, daraja mzima imeunganishwa. Kwenye kumbukumbu historia ishawahi kutokea mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara ukaenda kuchezwa visiwani Zanzibar.
Unajua sisi wazee umri, unajua wakati mwingine kwa sikumbuki hiyo, na kwangu naona kipindi kile ilikuwa vigumu sana, kwa sababu kulikuwa kuna michuano ya muungano baada ya timu tatu, timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka bara na timu ya kwanza, ya pili, ya tatu kutoka Zanzibar inacheza kombe la muungano. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana pia kutoka huku bara kwenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri muungano. Kwa hiyo ukiona mara nyingi timu ya bara imekwenda kule, mfano Simba wanacheza na Small Simba, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Au Malindi wanacheza na Yanga Zanzibar, hiyo ni michuano ya kombe la muungano. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa vile, na soka la Zanzibar kipindi kile lilikuwa strong, sio kama sasa hivi lilivyo. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni kitu tofauti kidogo, na mimi nataka ku experience kwa kifupi nakifurahia kwa sababu Tanzania ni moja, hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Zanzibar pia nao wanastahili kuona dabi kama hizi, na kwa sababu tunaona kabisa pale tuna viwanja vizuri. Kwa hiyo acha tuone na tujifunze kitu, kama ulivyosema tunaendelea ku experience ya maisha ndio iko hivyo. Kwa hiyo acha tuone itakapokuwa, lakini naamini burudani nyingine kwa watu kwenda kupata nafasi ya kutembea Zanzibar na pia kuona.
Yanga tunaona safari yao kwenda pot 2, pot 1 ikiwa na Mazembe, Mamelodi, Ahly na Esperance. Pot 2 Yanga, Pyramid, alipo Yanga, Pyramid na lakini iko kwenye pot 2. Kiwango kimepanda, Yanga kwa kwenye pot 2, ama baadhi ya timu kukosekana ndio kumempa Yanga kutoka kwenye pot 2.
Kukosekana kwa vigogo wengi ambao sasa hivi wamekutwa na dhoruba na kutokea kwenye kombe la shirikisho, na ukiangalia wengi waliodondokea ndio wale wenye poti 2 yao including Simba. Sasa hiyo kwa max au points alizonazo Yanga, na kukosekana kwa wale kunaipandisha Yanga, lakini bado kwamba wale kama watarudi tena msimu mwingine na Yanga msimu huu ikawa haijakusanya points za kutosha, maana yake itatoka kuangukia kwenye mwingine. Lakini ni vizuri kwa Yanga kwenda pot 2 kwa sababu itaepuka baadhi ya timu ambazo unajua kukutana wa kundi gumu sana mapema pia penyewe ni shida. Kama ile record ilikuwa akizungumzia, nilisikia kwamba Yanga hakuna timu imefuzu kwenda makundi ikiwa imeshinda bao nyingi sana. Ukiangalia Yanga bao nyingi wamezipata kuanzia hatua ya awali, ambao watu wengi ambao kidogo hatua ya awali wao hawachezi. Kwa ni jambo ambalo kusema tu kwamba ni jambo zuri kwa sababu Yanga ni ya Tanzania, na ni vizuri Yanga msimu huu ikafanya vizuri zaidi, ikiwezekana kutoka kwenye hatua ya robo finali kusonga mbele zaidi. Itakaporudi msimu mwingine haitahitaji nani sio ameondoka, nani sio hayupo, mimi ndio napanda kwa juu, itapanda yenyewe kwa kupanda.
Kwa namna Yanga waliona performance yake dhidi ya mwana nafasi ya Yanga kutafuta nusu fainali na robo fainali unaiona?
Mimi naiona kwa timu walionayo, kwa wachezaji wazoefu walionao, lakini bado tunaweza tukalijadili hilo vizuri sana. Si kwa sasa kwa kuwapima dhidi ya CBE, lakini tutawapima kutokana na zile timu ambazo watakuwa wamepangwa nazo. Lakini bado Yanga kutoka kwenye group kwa maana ya timu mbili kati ya timu nne, mimi ninaamini wakiwa serious, especially kama watashinda mechi zote za Dar es Salaam, Yanga kushinda au kupata sare kwenye mechi moja au mbili za ugenini na mechi inawezekana. Kwa hiyo ni naweza nikasema ninawapa asilimia kubwa kabisa za Yanga kufika hatua ya mtoano, kwa maana kuanzia robo fainali.
Kama umeongeza kina Bamba pale
Exactly, kwa sababu kama mnakumbuka mimi niliwaambia Chama akienda Yanga anacheza zaidi na anavyocheza Simba. Kwa nini? Kwa sababu kule ni mgeni, kule unajua umetoka kula hela ya watu na wewe unataka kuonyesha kiwango chako. Lakini Chama mimi bado nilibaki nafikiri kati ya watu wachache nikisisitiza kwamba Chama ni mchezaji mzuri, lakini inawezekana pia mazoea ya kukaa Simba yalifanya naye akawa amelala au amesinzia, lakini sasa hivi atakuwa ni mtu tofauti na anayetaka kupambana kufanya vizuri zaidi, na kwa sababu ana uwezo wake ukionekana, maana utakuwa msaada kwa Yanga. Kwa hiyo kweli kuna kitu ameongeza Yanga, na ninaamini hasa kwenye michuano ya kimataifa itawasaidia, na especially kwenye mechi zile kubwa.
Mudathir anaendelea kukuza.
Mudathir bwana, mimi ananivutia sana. Mudathir ni kijana wangu, na siku moja tulikuwa naye kwenye timu ya taifa, kwanza nikawa namuuliza bana, nasikia simu nawapigia Gaza. Muda akaniambia hapana bwana, kila mtu anajua na jadili kivyake, lakini mimi simu anampigia mke wangu na mtoto wangu. Hadi maneno kutoka muda mwenyewe. Bwana baba, hii simu anapigia mke wangu na mtoto wangu. Lakini to be honest, ni kati ya vijana wa Kitanzania ambao wanawapa mtihani mkubwa vijana wengine wa Kitanzania kwamba inawezekana na wanaweza. Muda ni mtu ambaye yuko very serious anapokuwa kwenye kazi yake, hatanii na anafanya kazi yake vizuri, na umeona muda amerudi Yanga ameanza kufanya vizuri akiwa ametoka kwenye misukosuko mikubwa ambao watu wengine waliamini anaweza akafeli, lakini kwangu mimi nisema kati ya wachezaji wazawa kujivunia na nao kubali sana ni Mudathir.
Leo tunamwona Yanga kuna Musonda, tunamwona yuko Baleke, Dube, bado Mzize anapata nafasi na anaendelea kuonyesha. Hii inatoa tafsiri gani kwake Mzize, lakini pia kwenye timu yetu ya taifa?
Tafsiri ni kwamba mwalimu ni mtu hatari sana. Ni kijana ambaye ninaamini kwangu baada ya misimu miwili atakuwa msaada mkubwa sana kwa taifa letu. Na nilikuwa natamani kila siku nasema, unajua unaposema hivyo kutamani na waudhi watu, lakini wakati mimi nafurahi watu wakichukia kwamba Mzize anastahili kabisa kwenda nje kwa kipindi hiki alichonacho, anastahili kwenda nje. Unajua kama tuna wachezaji wachache ambao ni mastriker wazuri, lakini kwa type ya Mzize anapocheza mimi naamini akienda nje anapata soko kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji anajituma, anajitahidi na watu wengine anapewa nafasi finyu, lakini nafasi zote kama anazopewa anajaribu kuzitumia kuonyesha kocha kwamba mimi nastahili kuendelea kucheza. Na ukumbuke hajaanza kuaminiwa na Gamondi kabla hajaaminiwa na